Kilio chetu ni kuhusu ile station yetu ya Baricho. Kuna shida pale na tumejaribu kuongea ili tupate ule ufumbuzi, lakini kufikia zile hatua zenye tumechukua kufikia mpaka saa hii hatujapata ule mwafaka. Kwa hivyo ni kama tunadhulumika, wale maofisa wenye wako pale, baadhi ya wale maofisa wanatunyanyasa. Kwa hivyo kilio chetu kama wakaaji wa Baricho, tunaomba ile serikali ikaweze kutuletea maofisa wenye wanaweza kutufanyia kazi kuliko wale wenye ambao wako pale kwa ofisi wanatunyanyasa kupitia kama kumepelekwa cases pale, wanajali sana ile wenye wanaita hongo ama tuseme rushwa.
Nilipeleka kesi zangu pale station polisi, hususa za hawa wasichana kudhulumika. Kesi iliendelea hivyo hivyo mpaka ikabaki hivyo bila kuenda mahali popote. Maana nilipeleka hiyo kesi, wakaniambia niende ikachukue P3, kaenda kachukua P3, kajaza ikapeleka hapo, wakachukua zile karatasi wakazipaniti hapo, hawakuziendelea popote. Nikalia mpaka nikachoka. Hasusa sana yule sergeant ndiye ambaye anazuia hizo kesi haziendi mbele popote kwa sababu ya kutumia hongo. Kuna hawa wazee wanaenda wakikatwakatwa kwa sababu ya kusingiziwa kwamba ni wachawi. Hiyo nayo ikipelekwa hizo kesi zinagandamizwa hapo hapo, haziendi mbele kwa sababu askari wetu ambao wako hapa Baricho kwa ufupi hawafanyi kazi ile ambayo inastahili wafanye.
Shida yenye iko huku ni pale police station. Wasichana wengi wa huku kwetu wamedhulumika sana, hususan kiupande wa mimba za mapema. Na ukiangalia sana tu hawa askari wenyewe hawa ndo wanachangia. Kuna kisa chengine kilitokea juzi juzi tu, msichana alipotea na tulipochunguza tukapata huyo sergeant ndo alifanya hivyo. Sasa kilio chetu ni hiyo police station, hawa askari wageuzwe ili haki ziendelee kupatikana.
Kulingana na venye iko, mtu akishtakiwa alafu akiitwa pale ofisini anachukuliwa hongo, alafu unamwona yuko huru. Sasa hiyo inakuwa tunaweka grudge ambazo si za haki. Maana mimi nikimwona kama amenishtaki alafu kama nimemshtaki alafu nikimwona yuko nje na kesi nilipeleka, mimi tayari nitakuwa siko radhi kabisa. Nihitaji kwamba kama kesi imeenda pale ichukuliwe hatua. Na lingine, kuna maafande wenyewe walikuwa pale lakini waliondolewa, lakini wanakijiji hawakufurahia, akina Kasimu, akina Simiu na Mrenje, hao maskari waliondolewa, lakini kwangu mimi tayari sijafurahia, maana walikuwa wanafanya kazi vizuri.